Mume wangu.
Ndio mke wangu.
Nilikuwa naomba funguo niende nyumbani mara moja nikabadilishe nguo, nioge afu nibadilishe nguo, maana yake nimekurupuka tu, nimekuja kama sipo msiba kama
Mke wangu, hilo haliwezekani kabisa. Hapa ni nyumbani, eh? Nyumbani kwenu hapa. Unatakiwa kuoga, kama kuoga utaoga humu ndani. Hebu fikiria huu msiba mkubwa sana, eh? Na utakapoondoka majirani tutakuwa vipi? Kama hivyo vitu vyako kama nguo nini, niagize mimi nitaenda kuchukua sasa. Tumeelewana? Nini kingine unahitaji leo?
hapana.
Hamna. Nenda ndani.
Lakini ningeoga nyumbani ingekuwa vizuri.
Hapana mke wangu, kuna kila kitu ndani humo kwa mama, eh? Tumeelewana?
Lakini kweli. Jifiche, anakuja. Anakuja, jifiche.
Halo mke wangu.
Uko wapi kwani? Sasa unafanya nini wakati msiba huko huku? Eh? Kila kitu kinachohitajika wewe unatakiwa pia uwepo kuweza kunisaidia mimi. Sawa, lakini watu huko wanakuhitaji. Fanya haraka basi, njoo sasa hivi.
Ah, nakuja.
Samahani. Naomba funguo kwenye gari na shida na vitu kwenye pochi.